السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي وحبيبي رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز المجيد: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ويقول حبيبنا المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea ziada ya rahma mwalimu wetu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimamishwa hapa kwa niaba ya kumwakilisha mwanachuoni mkubwa Al-Ustadh Haj Ibn Said. Kwa mujibu wa hadhara namna ilivyo, kwa udogo wangu na hata ufupi wangu na hata jina langu, nilikuwa sistahiki kusema chochote, lakini kwa sababu amri ya wakubwa imeshatoka kwetu sisi watoto, lazima kuifuata, kwa sababu wadogo kuzungumza mbele za watu wazima ni kinyume na adabu. Warabu wanasema alkalamu fi mahdhari alakabiri madhmumun limujafatihim aladab, kuzungumza mbele ya watu wazima ni utovu wa adabu, lakini kwa sababu ni amri zao, basi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nukta fupi ambazo nitaziongea, basi iwe ni faida kwa umma wa Kiislamu na wale ambao wamekuja hapa. Watukufu ndugu zangu, Bibi Amina baada ya kumzaa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma mjumbe aende kwa Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampashe habari kwamba Amina amejifungua. Yule mjumbe akaondoka mpaka akafika kwa Abdul Muttalib, babu yake Mtume. Abdul Muttalib kapewa taarifa kwamba inna Amina anjabat waladan, Bibi Amina amejifungua mtoto. Maneno haya anayesimulia Ad-Doktor Muhammad Ridha katika kitabu chake Muhammadur Rasulullah. Abdul Muttalib alipopewa taarifa kama ile, akanyanyuka kwa furaha kubwa, akaenda kwa Bibi Amina. Bibi Amina akanyanyuka kwa furaha, akamwambia Abdul Muttalib, qad wulida mauludun ajib. Abdul Muttalib, umezaliwa mtoto mwenye kushangaza sana. Abdul Muttalib akauliza akasema, alaysa basharan sawia, kwani si kiumbe wa sawa sawa? Ni mtu ambaye labda ana kilema au ana dosari gani? Bibi Amina akasema, la, ni kiumbe wa sawa sawa, illa annahu kharra sajidan, isipokuwa huyu kiumbe wakati anazaliwa amepomoka chini hali ya kusujudu.
Sallu ala nabi
Allahumma salli
sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maneno haya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maneno haya yakampa picha Abdul Muttalib kwamba mtoto ambaye kazaliwa si mtoto wa kawaida. Na ndio maana unaposoma katika Barzanji katika mlango wa 3 kama sikosei, kuna maneno yanasema, wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin Khairil bariya. Katika usingizi Bibi Amina alikuja mjumbe akamwambia, Amina, umebeba kiumbe ambaye atakuwa ni bwana wa viumbe wote katika ulimwengu.
Tumsalie Mtume.
Lakini ikiwa haya ya Barzanji hayatoshi, tumwangalie Ad-Doktor Abu Bakr al-Jazairi katika kitabu chake ambacho kinaitwa Hadha al-Habibu ya Muhib, ameandika maneno akasema, inna Aminata lamma hamalat bi Rasulillah, hakika Amina alipobeba ujauzito wa Mtume, utiyat fil manam, kuna mtu katika usingizi alimwendea akamwambia, innaki qad hamalti bi sayyidil alamin, hakika Amina umembeba kiumbe ambaye ni mtukufu wa viumbe wote. Lakini nikirudi nyuma kidogo, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa na baada ya kuzaliwa akasujudu? Ni kitu gani tunajifunza au picha gani tunaipata? Picha ya kwanza, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam toka anazaliwa alikuwa ni rajulu ibada, ni mtu wa ibada. Na sijida ni moja katika vielelezo vikubwa vyenye kuonyesha kwamba huyu mtu ni mtu wa ibada. Na ndio maana hata yule sahaba mmoja alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, as'aluka murafaqataka fil janna, Mtume nakuomba niwe rafiki yako peponi. Unajua Mtume alimwambia vipi? Alimwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, alimwambia nisaidie mimi katika kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala umri wako wote. Na ndio maana agizo la Allah subhanahu wa ta'ala kwa bwana Mtume na kwa ummati Muhammad, Mtume aliambiwa wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mzee wangu Sheikh Wakato wakati anazungumza maneno yake alisema, umma wa Kiislamu katika jambo lenye kushangaza kubwa, utamuona mzazi haendi msikitini, lakini bado anamforce mtoto wake aende wapi? Msikitini. Huu ni msiba. Mtume anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, amali ya kwanza ambayo mja atahesabiwa nayo siku ya kiyama ni swala. Mtume anasema fa in wujidat tammatan qubilat wasairu amali, swala ikipatikana imetimia, basi amali zote zitakubaliwa. Wa in wujidat naqisatan, Mtume anasema swala ikipatikana ina mapungufu, ruddat wasairu amali, itakatiliwa swala pamoja na matendo mengine. Kwa ndugu zangu katika imani, wito wangu, ikiwa Mtume alisujudu wakati anazaliwa, ni ishara kwamba maisha ya Muislamu katika hii dunia, ikiwa hatakuwa na athari ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ataishi katika udhalili, ataishi hali ya kuwa yuko katika dhiki, hata ikiwa anamiliki kila kitu cha hii dunia. Kwa hiyo tumsujudie Allah subhanahu wa ta'ala kwa masaa 24 bila ya kuchoka. Tukifanya hivyo tutakuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hata ile amani ambayo tunaiomba itapatikana kwa sababu mapaji yetu ya uso ikiwa tunamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa masaa 24, kwa kweli hakuwezi kukatokea vurugu abadan, ikiwa mapaji haya ya uso yanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu ndugu zangu, Sheikh Haji amenipa salamu na akasema kwamba anawapenda sana watu wa Gomvu, lakini insha Allah taala mwakani Allah akipenda atakuja kushirikiana na nyinyi katika hali na mali insha Allah. Kwa hiyo mimi niseme kwamba haya niliyozungumza yanatosha. Ikiwa itakuwa nimewakera basi mnisamehe, kwa sababu mimi ni dhaifu, na hichi ambacho ikiwa nimekipatia basi ni dua zenu. Wakati ninasimama hapa, bila shaka ilikuwa mnaniombea ili niweze kuzungumza kizuri insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa afwa minkum.